Nikiwa bado naendelea na uchambuzi wa message mbalimbali ambazo ziliandikwa kwenye mitandao ya kijamii na wasanii, watu maarufu, I mean celebrities, na watu wenye ushawishi kwa maana influencers, na watu wengine ambao tunasema ni public figure whatever. Kutokana na tukio la maandamano na vifo ambavyo vimetokea kutokana na maandamano. Sasa hapa saizi nipo na msanii Phina, na mimi ninachochambua ni kuchambua message ambayo msanii husika ama mtu husika ameiandika na kujaribu kuangalia kama hiyo message yake imereflect ama imeakisi kile ambacho ni kweli kimetokea, ama imeakisi tukio zima lenyewe, kwa sababu wapo wasanii ama wapo celebrities, wapo influencers ambao wanaandika ujumbe lakini unaona kama they are running the bush, ni kama wana run the bush, yani uelewi, message hainyoki na wakati jambo linaeleweka. Sasa niko na Phina. Phina yeye ujumbe wake ambao aliandika ama message yake ambayo aliandika kwenye upande wa Instagram, aliandika: moyo wangu ni mzito sana, pole nyingi kwa familia, ndugu na marafiki waliopoteza wapendwa wao, tunaomboleza pamoja, Mungu atupe faraja na nguvu katika kipindi hiki kigumu. So message ya Phina moja kwa moja imelenga tukio zima hilo la watu kupoteza maisha, watu kujeruhiwa, watu kufiwa, kwa maana kwamba kuna watu ambao wamepoteza ndugu zao kutokana na hilo tukio. Lakini huu ujumbe pia umeonyesha kwamba Phina ameyavaa pia machungu ya wale waliofiwa, machungu ya wale waliojeruhiwa, lakini vile vile amebeba huzuni na msiba wa hao waliofiwa, amebeba pia msiba wa watu ambao wamefiwa, watu waliofiwa, lakini kuna marafiki ambao pia wamefiwa. Unaona kwamba msiba naye anaona ni wa kwake, lakini maumivu anaona pia ni ya kwake. Lakini kilio hiki pia anaona ni cha kwake, na ndio maana unaona kwamba yeye mwenyewe anasema moyo wangu ni mzito sana, na anatoa pole nyingi kwa familia, ndugu na marafiki ambao wamepoteza wapendwa wao, lakini pia anawaambia kwamba tunaomboleza pamoja, kwamba hajawaacha hao watu, na yeye pia kama ambavyo wale watu waliopoteza ndugu zao wanalia, ndivyo ambavyo Phina pia analia. Kama vile ambavyo wanasikia uchungu, ndivyo ambavyo Phina pia anasikia uchungu. Kama ambavyo wanasikia maumivu wale waliojeruhiwa, ndivyo ambavyo moyoni mwake pia Phina anasikia maumivu. Kwa hiyo huu ujumbe kiuhalisia umeakisi tukio lililotokea na kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo ujumbe hauna doubt yoyote, lakini pia ujumbe ama message hii haina doubt yoyote. Kwa hiyo ndio hivyo, tuendelee tu kwamba tunawapa pole na jamani, tuendelee kuwatia nguvu watu ambao wamefiwa na wale ambao wamejeruhiwa, wapate afya zao, warudi kwenye hali yao ya zamani na waendelee na shughuli zao kama kawaida. Lakini wale waliofiwa, Mungu awatie nguvu waweze kurudi kwenye hali zao, kwa sababu hawawezi kuwa kwenye hali nzuri katika hali ya kawaida. Kwa mimi kama social commentator naendelea kupitia hizo message mbalimbali na kuzichambua za hao wasanii mbalimbali pamoja na celebrities ama influencers. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwenye kushare hii content pamoja na kusubscribe kwenye hii channel. Thank you for your support.